Serikali kupitia Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA amesema wanathamini na kutambua mchango wa mashindano ya Ndondo Cup katika maendeleo ya soka Tanzania. Mwinjuma ametoa kauli hiyo jana katika uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam baada ya kumalizika kwa fainali ya mashindano ya Ndondo Cup ambapo timu ya Madenge imeibuka bingwa wa mashindano hayo kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuifunga timu ya Kibangu Rangers mabao 2-0. Akielezea zaidi kuhusu mashindano ya Ndondo Cup ambayo mwaka huu yametimiza miaka 10, Naibu Waziri Mwinjuma amesema kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan kuelezea kuwa anafuatilia mashindano hayo inatoa picha halisi kubwa kwa mashindano hayo. Nchi hii iko chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa akisema anaangalia na ni shabiki wa Ndondo Cup, shughuli nzima imebadilika na hii sio jambo dogo tena. Na mimi mwenyewe nilishangaa rais anaweza kuangalia Ndondo Cup, lakini anakwambia vitu ambavyo vinaonyesha kabisa yeye ni mfuatiliaji. Hivyo inakupa picha moja tu. Haya ni mashindano ya msingi na inatakiwa kutiliwa mkazo kwa ajili ya maendeleo ya soka Tanzania, amesema Naibu Waziri Mwinjuma. Akitoa tathmini yake kwa miaka ijayo kutokana na uwepo wa mashindano kama Ndondo Cup ambayo yamekuwa yakiibua vipaji vya vijana wengi, amesema anaamini wachezaji wengi wa timu ya taifa na ligi kuu au ligi daraja la kwanza wamepita kwenye mashindano kama hayo. Mashindano kama hayo yanasaidia sio tu kwa kuandaa, lakini kuwapa nafasi ya wachezaji kupata uzoefu wa kushindana, lakini wa kutuletea vipaji. Kwa hiyo taswira inaonyesha vizuri kwa muda mrefu hatuna mashindano ya ngazi za chini yenye urasmi kama huu. Kwa hiyo unapokuja urasmi, hata scout wanaweza kupita huku na tukapata wachezaji wazuri kwa ajili ya ligi zetu, amesema na kuongeza kuwa suala la kuibua vipaji vya wachezaji vijana sio la mtu mmoja, ni jukumu la watu wote.